Ah, ndugu yangu unasema kweli, vichwa vifungi. Ah, vichwa vifungi. Ye pekee anasema Yakutumba alisomaka na ku universite aliendaka. Histoire ya Kongo inasema ni banani ba premier habitant. Sasa yeye Yakutumba litokaka wapi? Vike na yeye ajikute ko Mukongo paske kulikuwa na ba premier habitant. Bile njo kuna wa mugini. Ifo muntu anafikiria. Tulisoma mu histoire kama kweli Yakutumba ni musomi, aliendaka kumasomo akasoma le premier habitant du Congo ni ba pygmées. Kisha na sisi tukapatikana humu Mukongo, tulitokea wapi? Nani anaweza kujiapproprier bulongo leo akusema kama ye ni Congolais tu, ye njo anatokea Congolais de père et de mère? Sawa, kama ye atakuwa Congolais de père et de mère, kutakuwa na bangine benye balizalikaka umu Mukongo na banakomalia umu, banakuya nabo bakazaliwa na kukomalia umu umu, kama aba beko bana bataxe Banyamurenge ni Banyarwanda, na yeye Yakutumba atafute originaire yake kwenye alitokaka, na mwe bengine bote mutafute ma originaire yenu kwenye mulitokaka, vike mupatikane Mukongo, paske kulikuwa na ba habitants ba mwanzo. Lakini muntu bile vyote afikiri, anaona hapo tule anakuya nyuma njo yeye pengine haina hata nyuma, pengine yeye Munyamurenge aliyekuyaka mbele hata ya yeye mwenye kujiita leo Congolais kuzidi mwingine, eh. Kuko bantu benye kama ni Banyamurenge balipatikana kama Kongo depuis ma 1800 combien beko kuba Congolais, parce que période ile ya mbele tulikuwa natumika na monnaie moya, Rwanda, Kongo, Burundi. Sasa imagine mtu unashindwa kutafuta kwenyewe. Ah, Mkongomani vraiment vita haitaisha kama ile akili mkichwa ya bakongomani haitatoka.
Wasaliti wamegawanya Kongo. Kagame na wakina Kagame wake wamegawanya Kongo. Makosa haya yako wapi? Makosa haya yako kwa viongozi wa ngazi za juu wa serikali ya Kongo. Tumeshalifanya mazoea, lakini usizoee adui. Kongo imegawanyika mara mbili, mnaliona sasa hivi. Kuna Kongo ya Wakongomani ya bendera za Wakongomani na kuna Kongo ambayo haieleweki. Lakini ni makosa ya Tshisekedi na viongozi wake wa ngazi za juu kurudisha hizi eneo. Wakongomani wamo viongozi wengi kwa kujipendekeza kwa Tshisekedi, kujipendekeza kwa FARDC. Hamutaki kusema eneo limo linaenda na mnaona kama mtu amemiliki eneo zaidi ya miaka 3, wananchi anawafanya anavyotaka, anawabadilisha anavyotaka, na waformat, ni shida. Okay, ni ndugu yenu Jenerali Mugisha Frank. Niko bize sana, mnisame siku hizi kwenye réseaux sociaux sipatikane. Tuko kazini kwa hapa napofanya kwa haya madosie ya kwenda warefugee kwenda Amerika, Canada, Norvege, Australia, Sweden, Denmark, Finland, Philippines na nchi zingine inayojulikana kama nchi ya tatu. Kwa hiyo sasa niko bize, lakini hatuwezi kuwa bize sana tukasahau responsibility za kwetu na shida tulizo nazo pia. Haya sote anatuhusu. Wakongomani, hakuna dawa ya kurudisha Kongo kwa amani tofauti na vita. Na FARDC na serikali ya Tshisekedi wote wana makosa walioyafanya ya jinai. Walisababisha adui awe na nguvu. FARDC ilivyopigana vita Ilipigana vita kinyume na sheria na mafundisho ya vita. Kosa moja lililofanyika ni kumupa adui nafasi kwenye eneo ya Kongo na kukaribisha vita Kongo. Hayo ni makosa ya Tshisekedi kutaamua kwa sheria na mbinu na ujuzi wa vita. Adui anafatwa. Haya makombora yote yaliyolipuka Kongo, risasi zote zilizopigwa Kongo zingestahili kupigiwa Rwanda kwa Kagame, kwa adui. Pale alipoanzisha vita, alipoianzishia, kuanzisha sio mlipuko wa kwanza, pale alipofundishia, pale alipopangia mawazo, pale alipopangia operation, pale pale ndipo Wakongomani wangestahili kwenda kupigania. Mimi ingénieur de guerre, technicien de guerre, frontline commander, ni mwanajeshi nchi kavu na anga, mwanajeshi ofisini na andaki, pia ni leader. Nikikushauri na mafunzo ya kijeshi kutoka Israeli na mafunzo ya kijeshi kutoka Royal Military Academy Uingereza, na mafunzo kutoka Urusi, na mafunzo kutoka Cuba, na mafunzo ya Amerika, Eritrea, Ethiopia, Sri Lanka. Ni frontline commander, ni mtu mzima mimi. Ushauri nayokupa hauna unafiki. Huwezi ukamaliza vita hujafika kwa adui. Kongomani wanakudanganya ceasefire. Ceasefire mnahitaji kwa Kifaransa cessez-le-feu. Ceasefire, crossfire, tuzime moto. Lakini enemy anakudanganya. Na hiyo danganya toto kwamba tusimamishe vita kwa muda ni mbinu ya faida za adui ya jipange. Ukumbuke leta ina kodi za wananchi. Tshisekedi anaweza kupata kodi, Tshisekedi anaweza kula mkopo, Tshisekedi ana bajeti. Wale watu wa pori hawana bajeti. Ukiwapa nafasi kidogo, ndivyo wanazidi kujipanga, ndipo wanazidi kufundisha vijana, ndipo wanazidi kuomba misaada, ndipo wanazidi kujikusanya. Usipige mtu kampa muda wa ceasefire. Nanielewa kwa ndugu zangu, amani ya Kongo yapo kwenye kinywa au mdomo wa kiongozi kusema tumufate adui. Kongomani aliogopa vita ya muda mfupi ya kupigana na adui wake Kagame, lakini mkongomani akaipa nafasi vita ya muda mrefu. Unaweza ukajiuliza kwamba kuna mabadilika, naweza kabadilika. Yes, mbinu za kivita zikibadilika, maana napatikana. Vita ya pili ya dunia Japani kidogo kamate dunia, lakini Marekani akajaribu tena atomic bomu au bombe atomic ya kilo 62 uzito. Bomu mbili ya Hiroshima na Nagasaki zikaleta mabadiliko. Mbinu, vita ni kitu chepesi kuisha na ni kitu eneo ni muda mfupi kulikamata na ni muda mfupi kulikunyang'anya. Koloneli Mamadu Mustafa Ndala alipiga, nimempa heshima kwanza ya kijeshi, alipiga M23 ya kwanza muda usiozidi miezi 3, akawanyang'anya maeneo waliokamata miaka. Kwa hiyo mkongomana na haki kwamba Kongo ni nchi yake kabisa. Na mimi kama Mnyarwanda ambaye napingana na Kagame nasema Kongo ni nchi ya Wakongomani, ni nchi yenu. Kongomani mna haki 100%. Na kwa nini mkose ushindi wakati mna haki? Kama ni mali mnayo, kama ni madini mnayo, kama ni vijana mnao, kama mna umoja mna umoja, lakini mna wasaliti Kinshasa. Kinshasa ndiyo mimi inaleta haya makosa ili balkanization ifanyike. Sawa, muna sababu zote za ushindi, nguvu za kijeshi, nchi kavu, anga, ofisini, wasomi, kila kitu wa ndugu, muna uwezo, lakini wale wasaliti double agent wanafanyia Kagame, wanauza nchi, political business, wameingia kwenye biashara apate pesa yeye, mkose amani, nchi waipeleke yeye apate pesa. Asanteni sana.